Yale yanayotutenganisha.
Najiandaa kwa kumalizia.
Zilizoshiriki zilikuwa 7 na kwaya ya namba 7 ni kwaya ya Mtakatifu Kizito waliopata alama 45.5, yani 45.5.
Mwenyekiti wa kwaya hiyo aje ajiongee apate zawadi yake.
Mwenyekiti wa kwaya tafadhali jiongea upate zawadi ya kwaya yako. Kwaya ya sita ni kwaya ya Mtakatifu Ana Maria waliopata alama 46.5, yani 46.5. Tafadhali mwenyekiti, naomba usogee mbele hapa. Kwaya namba 5, kwa iliyoshika nafasi ya 5 ni kwaya Mtakatifu Terezia ambayo imepata alama 58, yani 58. Tafadhali mwenyekiti asogee kwa ajili ya kupata zawadi ya kwaya yake. Kwaya iliyoshika nafasi ya 4 ni Malkia wa Rozari waliopata alama 77.5, yani 77.5. Mwenyekiti tafadhali jongea mbele. Kwaya iliyoshika nafasi ya tatu ni kwaya Mtakatifu Yusufu, wana alama 78.5, yani 78.5. Kwaya iliyoshika nafasi ya pili ni kwaya ya Kristo Mfalme, wana alama 84.5. Mwenyekiti tafadhali, Kristo Mfalme. Kwaya iliyoshika nafasi ya kwanza ni kwaya Mtakatifu Cecilia, wamepata alama 91.5.
Kristo, Kristo. Basi kuna zawadi nyingine zinaendelea hapa kutolewa. Zawadi zinazofuata ni zawadi ya mtunzi bora wa wimbo. Mtunzi wimbo ambao umebeba nafasi ya kwanza siku ya leo ni wimbo wa Sinodi Yetu. Kwa aliotunga wimbo wa Sinodi Yetu, kwaya aliyowasilisha wimbo unaoanza na maneno ya Sinodi Yetu, tuomba asogee mbele kwa mwenyekiti apate zawadi hiyo.
Basi mtunzi wa wimbo huu anaitwa Bosco Ilambona.
Zawadi inayofuata ni zawadi ya mtiribu au kondakta bora. Naye kondakta wetu bora kwa siku yetu ya leo ni Ebula Sadiki. Kristo, Kristo, Kristo. Na zawadi inayofuatia ni zawadi ya mpiga kinanda bora. Na siku yetu ya leo aliyetupigia kinanda vizuri anaitwa Matias Uruzo.